Habari wakati kama huu, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana kwenye Jagina, mfululizo wa vipindi vya vijana kwenye upambanaji, nyanja moja ama nyingine. Jagi Boy, nite Twalib Nasol, niko maeneo ya Sinza Mori jijini Dar es Salaam kwa mwanadada anafahamika kama Joyce Lema. Hapa panafahamika kama Nick and Joy. Takuja kuambia nini kinapatikana hapa. Kutana nami mtazamaji mpaka mwisho wa kipindi hiki uweze kujua kitu gani ambacho tumekuandalia. Kama nilivyokuambia, niko eneo la Sinza Mori jijini Dar es Salaam kwa Joyce Lema kutokea Nick and Joy. Ukisikia Nick and Joy ni jina tu ambalo lina swag yake nzuri. Nick and Joy ni kama muunganiko wa majina mawili.
Ni kweli.
Nick kama ilivyo Nick and Joy.
Nick and Joy. Yes. Yes, ni majina mawili.
Sawa sawa.
Yeah.
Bila shaka wewe unasimama kwa Joy, kuna Nick, lakini tusimzungumzie Nick, tutamzungumzia baadaye.
Exactly.
Tuanze na Joy. Natamani kufahamu Joy alikotokea ni wapi, wapi kazaliwa, elimu yake kifupi, wapi alikosoma.
Sawa sawa. Nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, lakini pia na kwenye upande wa shule nimefanikiwa kwenda shule ya msingi, nikafanya vizuri, nikaenda sekondari, nikafanya vizuri, nikaenda chuo, nikafanya vizuri. So namshukuru Mungu kwa kweli. Elimu yangu haikuwa na kashikashi nyingi, ilikuwa ni mteremko tunasema, lakini challenges zipo kama kawaida unavyojua huku na kule, ila Mungu mwema tuliweza kufanikiwa tukamaliza salama na tukaweza kuhitimu chuo kikuu.
Okay. Okay. Sawa.
Yes.
Mimi wakati mdogo nilikuwa natamani kuwa askari. Wewe ulitamani kuwa nani?
Kwa kweli mimi yani nilitamani kuwa rubani. Ila nikaja kutana na mambo huko mbeleni shuleni kwamba ukitaka kuwa rubani lazima ufaulu masomo fulani, masomo fulani, na yale masomo yale unayajua yanavyokuaga.
Yale masomo yetu yale. Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta nimeangukia sehemu ambayo kusema ukweli sikuwa nimeplani kabisa kuwepo. So hii ya kutamani kuwa mtu fulani nadhani inahitajika tuifanyie kazi zaidi, kwa sababu tusiangalie tu kwa sababu hiki na hiki na hiki haiwezi kufanya, kwa sababu ni kitu ambacho naamini sana kinatoka ndani.
Sawa.
Yes.
Mara baada ya kutoka kwenye ndoto yako ya urubani, hamna kitu kingine ulifocus kwamba kwa sababu nimeshinda urubani, mimi nitaamua kwenda labda kwenye kitu kingine, pengine hata ufundi labda, au labda udereva au nini, au kuwa na hiyo focus ndio kuona tu basi ngoja niende kitakachondokea chochote.
Kwa sababu lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia kitu gani ambacho kitakupa kipato zaidi kwenye kukusanya hela. So nikawa naangalia kazi gani ambayo nikisoma nitakuja kuajiriwa ili kuweza kupata kipato kikubwa. Sasa nilivyoona kwamba huko nime miss, nikaona kwamba hebu nikiwa naendelea kusoma naweza nikawa natafuta opportunities nyingine za kufanya biashara.
Yeah.
So hata nikiwa shule, nikiwa level ya chuo, nilikuwa nafanya biashara.
Okay.
Sikuwa nategemea tu kile kipato ambacho wazazi walikuwa wananitumia kila baada ya mwezi. By the way, tena wengine hatukupataga boom. Kwa hiyo tunamtegemea umpate mzazi ambaye atakutumia kila mwisho wa mwezi, hela ikawa haitoshi. Kwa hiyo nikaanza kujikuta na angaika ili kupata kipato cha ziada kujikimu.
Biashara gani ulikuwa unafanya?
Biashara ambayo nilianza kuifanya nikiwa chuo ilikuwa ya stationery.
Aha.
Wenzangu wakiwa shule, mimi wakiwa darasani wanasoma. Mimi huku nawauliza tu, jamani, mwalimu akishatoa kitini tu nipo na kichukua iko kitini na kiprint. Kwa hiyo wakati wenzangu wanasoma, wanaweza kawa kwa darasani wanasoma, mimi na print kitini cha kipindi ambacho kimepita, ili wakitoka labda kama wameingia labda kipindi cha saa 2, saa 6, saa 9, wakitoka saa 11 wahakikishe hivyo vitini vyote wanavikuta kwenye room. By the way, pia sikuwa na duka au kwamba labda nilifungua ki stationery, no. Nilikuwa nafanyia kwenye room. Kwa hiyo watu walikuwa wakitoka wanapita room yangu na walikuwa wanajua kabisa kwamba tukitoka tu kwenye vipindi twende moja kwa moja kwenye room number fulani, tutaenda kuchukua vitini vyetu. So kwa hiyo nikawa napata income kupitia hivyo, nikaanza kuweza kujimudu maisha ya pale, kwa sababu hela ambayo mzazi alituma ilikuwa haitoshi.
Ni kweli.
Yes.
Yeah.
Kupitia hiyo ikaanza kuonyesha kwamba okay, kwa hiyo kumbe mtu sio lazima aajiriwe, anaweza akapata hata kipato huku huku akiwa shule. So ile mentality ya biashara ilianzia kuanzia hapo.
Kuanzia pale.
Yes, exactly.
Hakukuwa na changamoto zozote kwa sababu uko shuleni unasoma, the same time unafanya biashara. Unasema mtaka mawili kwa pupa ukosa yote.
Ukosa yote.
Changamoto zilikuwepo kama za kumiss classes, especially kuna wakati walimu walikuwa wanaibuka tu asubuhi wanaanza kipindi, unajikuta mimi sipo.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anakuambia Joy, mwalimu kaingia na anatoa test.
Yeah.
Kuna wale walimu kwa hiyo nilikuwa wakati najikuta napambania kupata zaidi, kuna miss nyingine nilikuwa nazipata za kukosa vipindi, lakini pia vikawa vinanipelekea at the end of the coursework unajikuta kuna baadhi ya test hii hujafanya, hii hujafanya, hii hujafanya, unakuja kuingia kwenye lile group la watu ambao wanahitaji makeup za kurudia au kupata huruma ya mwalimu.
Yeah. Yeah.
Lakini all in all viliweza kupita, na mwisho wa siku ndio maana nimeweza kupata shahada yangu ya kwanza ya Human Resource Management kwenye Public Administration.
Okay.
Yes.
Sawa. Ulifanya hizo shughuli kwa muda gani za biashara ambayo ulikuwa unaifanya hiyo biashara kwa wanafunzi ya kuuzia material na vitu kama?
Nadhani nilianza ilikuwa mwaka wa pili.
Ah.
Baada ya mwaka wa kwanza kujua mazingira ya shule na kuangalia hali ya maisha yanavyoenda, tulienda field. Nilivyoenda field, nashukuru Mungu nikapata kahela kadogo, nikasema kutokana na hali nilivyoiona na wazazi, hela ambayo naipata, nikasema no, I have to do something.
Yeah.
Kwa hiyo mbali na kwamba naweza kuchukua nguo kuwapelekea wanafunzi wenzangu wanunue, nikasema no, nadhani kuna kitu ambacho ni cha muhimu ambacho lazima, no way wataenda sehemu nyingine kama watakuwa na uhakika ya kwamba hiki kitu tutakipata sehemu fulani.
Yeah.
Na kilikuwa kinakera mtu kusema kwamba anaenda kutoa kopi, kwamba asubuhi mpaka kopi, na tofauti ya mtu akiwa anatoka darasani moja kwa moja akafika room na kukuta vitini tayari akachukua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya nilikuwa na wawai kabla ya stationery hawajapata kitini kuprint. Kwa hiyo mimi nikaa na print haraka, yani wakitoka tu darasani wanafika. Kwa hiyo nikaweza kuwin lile soko, kucompete na wale watu wa pembeni.
Ambao wana mashine kubwa za stationery.
Exactly, mashina makubwa, kwa sababu nilikuwa natoa mapema, lakini pia na ule urafiki na nini nikaweza kufanya. Kwa hiyo it was mwaka wa pili wa tatu kuelekea kwenye shule.
Wote ulichokuwa chuo ulikuwa unafanya hii biashara au kuna biashara nyingine ulifanya hii ukaachana nayo au ilikuweje?
Baada ya chuo niliacha. Nilienda na ile mentality ya kuajiriwa. Sasa nina shahada yangu nimeishika, nikasema okay, let me niingie kwenye ulimwengu wa kuajiriwa.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nikaanza kuapply. Kwa hiyo ile biashara iliishia pale chuoni, haikuendelea.
Yeah. Ajira ilikuwaje? Ulipata kazi kirahisi?
Namshukuru Mungu sikukaa muda mrefu kusema ukweli. Nilikaa miezi miwili mitatu nikaingia kwenye biashara. I mean kwenye ulimwengu wa kuajiriwa, na kwa sababu sina ile mimi sio mtu yule ambaye huwa naamini kwamba kwenye ukubwa unatakiwa upate kikubwa tu kwa sababu nina degree basi natakiwa niangalie aina ya kazi ya kuchukua au nafasi ambayo natakiwa nikae. No, sio hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuajiriwa kwenye kazi yoyote ambayo nilikuwa naweza kuapply. Kwa hiyo mfano nilipata nafasi ya kuajiriwa kwenye kampuni moja ya mitandao.
Yeah.
Haikuwa nafasi ya juu kutokana na shahada ambayo nilionayo, lakini ilikuwa ni ya chini, ambao hata wenzangu walikuwa wananishangaa, wananiuliza unawezaje kufanya kazi ya design hiyo? Kwa sababu ilikuwa ni kazi ya door to door ya juani.
Okay.
Yes, ulikuwa lazima upite juani, nyumba kwa nyumba. Ulikuwa ni product fulani tuna launch kwa Watanzania. Kwa hiyo ilikuwa lazima uingie door to door, kulikuwa na targets za kuchukua watu.
Door to door.
Kwa hiyo sikuwa ni ofisi, sikuwa na kazi ya kusema kwamba unafika ofisini unakaa, no. Ilikuwa ni kazi ambayo unaingia mtaani, unachukua details, unaenda unazipeleka ili ziweze kuconnectiwa.
Sawa. Elimu uliochukua na hiyo uliokuwa kazi umeenda kukutana nayo mtaani na watu walivyokuwa wanakuambia inawezekanaje wewe cheti chako unafanya kazi kama hii?
Yani nilikuwa na ile mentality ya kwamba kuliko kukaa nyumbani ni bora nikatoka nyumbani nikawa na chochote ninachokifanya. Sasa kwa sababu kwa kipindi hiko nilikuwa sina mtaji wa kusema labda nianze biashara, nikasema no, nitafanya tu kazi yoyote as long as inaonekana kwamba naweza kuifanya, nitaifanya. Kwa hiyo sikuwa na ile kuangalia kwamba watu watanionaje. Ingawa ilikuwa ni kazi ambayo sio rahisi kila mtu aifanye, sababu kuna wengine walivyoenda, tangazo lilivyotoka na walivyoenda kukutana aina ya nature ya kazi ni ya juani, wakaona kwamba wakaamua kuacha. Na wengine walivyoona mimi naendelea wakajiuliza sana kwamba umewezaje, yani unawezaje kufanya kazi ya design hiyo.
Yeah.
Lakini mimi point yangu kubwa ilikuwa ni siwezi kukaa nyumbani. Yani kuliko kukaa nyumbani kusubiria kupata nafasi ya juu ambayo ina meet na cheti ambacho kinabeba, Niliamini kabisa kwamba kwenye hiko ninachokifanya naamini kutakuwa na nafasi nyingine baadaye nitapata. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba nitafanya kazi, lakini baada ya muda siwezi kukaa pale pale, kutakuwa na nafasi nyingine ambayo itatokea.
Yeah.
So point yangu kubwa ilikuwa niingie tu kwenye industry and then niingie tu humu ndani mchakarikaji, na mimi natoka asubuhi naingia pasipo kujua kwamba ndio ilikuwa njia ambayo, kwa sababu sikuishia tu pale kwenye hiyo.
Ili mradi uwe tu mchakarikaji. Yeah.
Baada ya miezi 9 10 nikatoka kwenye jua nikaingia kwenye kukaa ofisini. Sasa kwa sababu ilikuwa ni product mpya inaingia sokoni, tuliajiriwa watu wachache.
Ilikuwaje kuweje hiyo?
Kwa hiyo baada ya kuajiriwa watu wachache, walivyoona demand ni kubwa, wale ambao tulikuwa tumeanza mapema kama vile tuka promoted kwamba sasa nyinyi mtakaa, kutakuwa na wengine ambao wataingia mjuani kukusanya hizo details and then watawaletea nyinyi.
Kwa hiyo nyinyi mnakwenda kukaa kuzisubiri.
Kwa hiyo sisi tunakuwa sasa kuzisubiri kwa ajili ya kuziingiza kwenye system.
Yeah, kwa muda gani ulifanya kazi?
Yeah.
Miaka 3, 4 au milele?
No, ilikuwa kama mwaka mmoja tu na nusu hivi.
Yeah.
Haikuwa muda mrefu. Ilikuwa kama mwaka mmoja na nusu, bado tena huko huko kwenye hilo hilo game nikaingia kwenye nafasi nyingine.
Okay.
Yes, nikawa administrator. Sasa nikawa nasimamia team ya sales people ambao wanaisukuma ile product sokoni.
Yeah.
Kwa hiyo pale ndo nikakaa kidogo kwa miaka 2. Yes.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na unadhani uvumilivu uliokuwa nao kwenye hiyo kampuni kuzurura juani mpaka unakuja na kwenda kupewa timu ya kuisimamia ni uvumilivu tu au pamoja na cheti ulichokuwa nacho kwa kinakubeba?
Of course cheti kilikuwa kinanibeba kwa sababu nafasi zilikuwa zikitokea juu lazima uapply. Ulikuwa una apply, so kwamba tu ulikuwa sababu ya hard working unapewa tu, no. Kwa hiyo mbali na hard working ambayo walikuwa wanaiona, walikuwa pia wanaangalia, je, cheti kinamruhusu kufanya hichi kitu.
Yeah.
Kwa hiyo cheti pia still kilikuwa kinanibeba, ambacho mara ya kwanza hakikuwa kinaonekana sana kwa sababu ilikuwa ni kazi ambayo anyone can do it, awe na elimu ya form 4, awe na elimu ya form 6.
Au darasa la 7.
Yes, darasa la 7, as long as unaweza kuongea ukamconvince mtu akakananili. Kwa hiyo haikuwa sana, lakini kadri nilivyokuwa naendelea level moja kwenda level nyingine, ilikuwa ina bring ile hiyo elimu kwamba okay, je, huyu anaweza?
Yeah.
Yes.
Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, bado unaitazama Jagina, kipindi ambacho kinakutanisha na vijana kwenye upambanaji nyanja moja ama nyingine. Jagi Boy, bado niko eneo la Sinza Mori, wanasema Sinza kwa wajanja. Niko na dada yangu akuitwa Joyce. Umemsikia kile ambacho amezungumza pale alikotoka mpaka hapa alipo. Huyu alikuja akajikuta amedondokea kwenye ajira, kitu ambacho kila kijana wa Kitanzania anapotoka chuo huwa anatamani afikie kwenye hilo eneo la kuajiriwa. Lakini kuna wengine wanakuwepo kwenye ajira ndo wanajiaminisha kwamba ajira ndo kila kitu kwenye maisha yao. Na kuna wengine wanakuwepo kwenye ajira wanaamini ajira ni njia ya kupita kwenda kwenye kile ama ndoto zao wanazotaka kuzisimamia kwenye maisha yao ama kile walichokiplani kukifanya. Joyce ilikuweje? Yupo kwenye ajira lakini hivi sasa ana Nick Enjoy. Manake kuna kitu kilipita hapo mpaka hivi sasa anakuja kumiliki cha kwake. Joyce bado ameajiriwa?
Hapana.
Aha.
Wakati niko kwenye game la ajira nilianza kugundua pia mshahara hautoshi. Sasa sijui ndo spirit ya biashara inakuwa iko ndani, yani unaona kwamba hakitoshi. Sasa huwezi kuanza kuambia jamani, naomba mniongezee mshahara au nini, no. Unajikuta sasa huko huko unaanza kuangalia kitu gani naweza nikakifanya ili niweze. Yani kama kilichotokea kule chuoni, unajikuta sasa unasema okay, naweza nikafanya labda hiki, nikafanya kile, nikaanza kuangalia nini naweza nikafanya kwenye eneo nilionalo. Nikaanza kuuza hereni. Nilikuwa na mtaji mdogo, sikuwa na mtaji mkubwa. Nilikuwa na kama 67,000. Nikasema naweza nikanunua, nikasema hereni, mikufu, naweza nikauzia hao hao wafanyakazi wenzangu. So nikaingia Kariakoo.
Kama ilivyokuwa chuo kwa wanafunzi wenzio.
Nikaingia Kariakoo, nikachukua mzigo wangu wa hereni na nini, nikaanza kuwauzia. Kutokea pale biashara ya kuuza vitu vikawa vinabadilika badilika. Naweza nikauza mapochi, mashuka. Na kipindi hiko hiko tunamshukuru Mungu ndo kulikuwa kumeingia mambo ya mitandao online.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa inanibeba kwa sababu ilifika mahali sasa kila mtu ana hereni. Kwa sababu clients wa wateja ni hao hao. Mtu anampelekea anakuambia hereni ulizonipa miezi miwili iliyopita bado ninazo. Sasa nikaanza kujuta namuuzia nani? Nikaanza kuchanganya akili. Ndio online business kipindi hiko ikawa imeanza. Nikafungua account Instagram page, nikaanza kupost. Kupost nikawa napata wateja. Sasa issue ikawa kwenye kufanya delivery kwa sababu bado niko ofisini lakini pia bado niko huku.
Department ambayo niliyokuwepo ilikuwa inaniruhusu kutoka nje kwa sababu ilikuwa ni sales department, kwa hiyo naweza kutoka kwenda masokoni. Kwa hiyo nikawa natumia sana ule muda nikienda masokoni nafanya delivery zangu. Huku huku na kule huwa nimerudi. Nikaanza kujikuta kama vile huku napata sana kuliko mshahara ambao napewa. Sasa nikawa na vizia zile siku za marketing na hakikisha product zangu nimeziweka, badala ya kuingia huku kunapotakiwa kusimamia sales, yani nikishamwachia team leader atakayofanya hivi na hivi na hivi, mimi na chanja mbuga kwenye biashara.
Biashara.
Sasa ikanipelekea huku kukaanza kama kudorora, ndio mambo ambayo kanipelekea kazi ikawa na mlolongo lolongo, nikaachishwa. Nilivyoachishwa kilikuwa kitu kirahisi sana, kwa sababu sikuwa nimetarajia kwamba naweza nikaacha tu kazi ili kwa ajili ya kufanya biashara. Yani nilikuwa naona kwamba naweza nika manage huku na huku. Kama huku sitauza, lakini na uhakika wa mwisho wa mwezi. So ni kitu ambacho kilikuja as a shock. Kwa hiyo hata kukipokea hakikuwa kirahisi. Though bado nilikuwa naweza kupata huku zaidi kuliko hiki. Ni kama vile uoga wa maisha, unakuwa unasema mbona kama vile nilikuwa naona kwamba naweza nikapata hivi zaidi, lakini ile assurance ya kusema kwamba naweza kufanya naacha kazi na nini haikuwepo. Kwa hiyo ilivyotokea nikamwambia mume wangu, hata yeye mwenyewe pia alipata shock, hakuwepo Dar es Salaam, kwa hiyo ilibidi aje kesho yake ili kwa ajili ya kuni encourage, sababu haikuwa rahisi, nini kimetokea, tunaishije, kwa sababu tulikuwa tunategemea pia kazi ili kuweza kufanya maisha yaweze kwenda.
Hii sasa nini kweli. Yeah.
Basi alipokuja akanitia moyo akasema we can do it, to focus na hiki unachokifanya cha biashara kuliko kuona kwamba maisha hayawezi kwenda tena.
Yeah.
Tulipokee and then tuendelee na biashara.
Sawa.
Yes. Basi tukaendelea na biashara, akawa very supportive, na ikafika mahali sasa tukawa tunasambaza mzigo yani wa kutosha. Hatuna duka lakini tunasambaza kupitia gari, tunaweka mzigo kwenye gari, tukitoka asubuhi ni jioni unarudi. Zile oda jinsi zilivyo.
Kipindi hicho mlikuwa mnasambaza nini wewe na Mr.?
Bado nilikuwa na ile biashara ya hereni na mikufu ambayo nilikuwa napiga picha na post Instagram, lakini pia nikaongeza mashuka ambayo bado pia nilikuwa nayafanya na pochi. Kwa hiyo hivyo ambao tulikuwa tunaviuza ilikuwa ni hivyo hivyo, tulikuwa tunavipost, tunapata wateja, tunawapelekea.
Yeah.
Kwa sababu tulikuwa hatuna duka, ilikuwa inatulazimu kwenda door to door. Mnaamka asubuhi, mnafanya delivery, jioni mnarudi. Yeah.
Sawa sawa. Okay, kwa muda gani uliweza kufanya hiyo? Pia nataka kuona tu muda uliokuwa unajipa mpaka kufikia hatua kuhama hatua moja kwenda nyingine, au ilikuwa inatokea tu kama kwamba kishafikia eneo hii hapa sasa pasha kwa pagumu, ngoja nihame niende huko, au unajipa kwamba ndani ya miaka miwili natakiwa nitoke hapa niende pale, na nafikia kweli inakuwa hivyo, au ilikuwaje?
The journey haikuwa na malengo. Yani ilikuwa ni kama vile unatafuta riziki. Kwa hiyo hatukuwa tunasema kwamba okay, baada ya miezi 6 au mwaka mmoja tufungue duka. No. Sasa demand ya aina ya biashara tulikuwa tunaifanya, kuna baadhi ya wateja tulikuwa tunaona kama vile tunawamiss. Kuna mteja anakupigia simu, duka lako liko wapi? Kwa sababu ameona online, anataka afike dukani, huna duka. Unamwambia sina duka, anafanya delivery. Kwa hiyo kuna baadhi ya wateja tukaanza kuona kama vile tunawakosa.
Yeah.
Na tulivyokuwa tunaendelea kuuza tukasema we really need how to kuwa na kama point of sale, watu waweze kufika, waweze kuona bidhaa, waweze kununua. Na sio hivyo tu, pia itatusaidia kuongeza upana wa soko letu, kwamba hata ona kile tu alichokiona kwamba tumekipost, ataweza kuona labda na pochi, ataona pia na shuka, ataona labda na kitu kingine. Kwa hiyo ni kama vile ikawa imetudrive kwa kuona kwamba tunawamiss, sababu calls zilikuwa ni nyingi. Kama huna duka anakuacha, kama huna duka anakuacha. So ikatulazimu kufungua duka. Tulivyofungua duka ikawa ni rahisi sasa kupata wateja ambao tulikuwa tunaona kama vile tunawamiss. Kwenye duka tukaanza kuuza vitu mbalimbali. Hatukuwa tena sasa tuna hereni sijui na tukawa tunachanganya vitu vingi kwa sababu mtaji ulikuwa bado mdogo. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuweka kila kitu ambacho tunaona kwamba kinahitajika kwa wakati huo, kwa sababu wateja wanafika wanaona. Baadaye tukaona kwamba tunahitaji kwenda China kufunga mzigo, na safari ya China haikuwa pia rahisi kwa sababu hatukuwa na mtu ambaye alikuwa anatuguide kwamba mnatakiwa mkafanye hivi. Yaani tulienda sio kwa sababu ya kwenda kununua pochi au hereni au nini, hapana. Tulisema hebu twende tukaangalie opportunities zilizopo, tunaweza kuleta nini nyumbani ambacho ni tofauti na vile vilivyopo, kwa sababu tunaamini China ni sehemu kubwa ambayo ina vitu vingi.
Sawa.
So tukafika, safari haikuwa rahisi sana kwa sababu hatujui wapi, tukajikuta tunaleta vitu vingi, viatu vya watoto, nguo, Tukaleta wengine spana za magari, yani tukaona kitu chochote ambacho tunaona ni opportunity tukabeba. Kwa hiyo kamtaji kalikuwa kadogo, lakini tukajikuta yani tumekadivert kwa sababu hatujui kitu gani cha kuchukua. Lakini miongoni mwa kitu ambacho tulikichukua pia ni kitu ambacho tunakifanya sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hiko ndio kilitusaidia kubeba sana vision kubwa ya Nick and Joy jinsi inavyoonekana.
Uh-huh. Yeah.
Tulileta some pillows, pillow cases. Tulivyoleta tukaanza kuangalia jinsi wateja wanavyonunua vitu. Tukagundua hiki kitu kilitoka haraka sana kuliko vitu vingine vyote.
Yeah.
Tukasema this time sasa tukienda hatutaenda na ile mentality ya kwanza.
Kwamba tukabebe spana nini?
Tutaenda straight. Hey. Tukienda sasa hivi straight China, tutaenda moja kwa moja kuchukua vitu vya decors. Kwa hiyo tukaenda tukabeba vitu vingi vya decors. Tukamshukuru Mungu tulivyofika, vikawa vinatembea. Kwa hiyo biashara kipindi hicho ndio biashara ya decor imeingia, kila mtu decor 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 decor. Yes. Baada ya muda kidogo tukaanza kuona kama vile soko limevamiwa. Everyone is doing decor. Sasa tukasema nini cha kufanya? Ikabidi tuingie magotini kuomba. Sisi kidogo ni watu ambao tunamwamini Mungu sana, sio kidogo. Mungu akatupa neema ya kutufungulia kama wateja ambao wana demand vitu ambavyo hatuna. Kwa mteja anaweza akafika akasema anakuja kwa ajili ya kununua ili ua. Akifika anauliza wapi nitapata mapazia. Kwa hiyo tukawa tuna take those kama vile opportunities, tunaandika kwa hiyo kumbe kuna demand ya mapazia ambayo bado iko kwenye ulimwengu wetu wa decor, kwa hiyo we can do it. Baada ya muda tukaanza kuwa tunaona kwamba tukienda China tutabeba mapazia, lakini mapazia tukajikuta mtaji wake ni mkubwa. Bado tukarudi tena Kariakoo. Kwa hiyo Kariakoo ni place ambayo mimi I salute it. Kwa watu nawashangaa ambao wanaomba Kariakoo, lakini bado wana vitu ambavyo vya mtu ambaye anaanza anaweza akapata kitu kizuri na aka move from one stage to another akafika sehemu kubwa.
Yeah.
So tukaanza kuchukua mapazia. Wateja ambao sasa ambao wakawa wanakuja kwa ajili ya mapazia walikuwa wanahitaji kitu kama ushauri kwamba okay, mimi na dirisha la size gani, niweke mita ngapi. Ikatulazimu sasa kuambia kwamba tunaweza tukaja site na kupata vipimo. Tulivyoanza hiyo huduma sasa ya kwenda site, tukajikuta sasa mbali na kuchukua tu vipimo na kuanza kuwekea wateja mapazia, ikawa inatulazimu sasa kuangalia hivi nini na nini, kwa sababu unaweza kuweka pazia mahali ambapo unaona kabisa mbona kama hivi hapapendezi, mbona hii pazia jinsi ilivyokuwa dukani na hapa iko tofauti. Tukagundua kuna a lot of things ambazo tunahitaji kubadilisha kuanzia rangi na nini. Kwa hiyo ikawa ni kama channel yetu ya kufika kitu ambacho tunasema kwamba ni interior design. Yani ilifika mahali tukasema kwamba oh, what we are doing it is interior designing, kwa sababu mbali sasa mteja alikuwa anakuja dukani kuchukua item, na sasa hivi tunaenda kwenye field ambao eneo husika lilipo, ambapo hiki kitu kilikuwa kinaenda kukaa, ambao yeye angeweza kukiweka sehemu ambayo sio sahihi. Sisi tunafika sasa tunaenda kumwambia no, kutokana na nyumba yako ilivyo, hiki kitu hakitaki kukaa hapa. Kwa hiyo ni kama vile tukaanza kumpa ushauri mteja na nini, tukagundua okay, sasa tunatakiwa tufungue kampuni ambayo inadili na mambo ya interior design, na tukaiita Nick and Joy Interior Design and Home Decoration Company Limited.
Na hapo ndo alipokuja Bwana Niki sasa.
Exactly, kwa sababu kazi ya site kwa kweli zinahitaji support ya mwanaume, kwa sababu ni kashikashi, yani sio rahisi rahisi kupaka rangi, kutoboa, kufanya nini, lazima uwe na support team.
Sawa sawa. Yeah.
Hata kama ulikuwa unauza mwenyewe dukani, labda mteja anakuja tu namuuzia hiki, sasa ilikuwa sio rahisi tena.
Sawa sawa.
Lazima uwe na watu ambao wanakuback up wa kukusaidia ili kile kitu kiweze kutimilika.
Sawa sawa.
Yeah.
Toka umeanzisha rasmi sasa Nick and Joy mpaka hivi sasa na muda gani na matunda yake yakoje? Nini unakiona?
Tuna kama miaka mitatu minne tangu tumeanza. Matunda ni makubwa and the vision is real big. Yani siwezi kuielezea, to be honestly, ni kubwa.
Yeah. Miaka mingine kama hii ijayo tunakuwa wapi hapo?
Kwa kweli tutakuwa mbali sana. Tutakuwa mbali, yani I cannot say, lakini ni mbali kwa sababu the vision is real big, kubwa.
Sawa. Yeah. Okay.
Yes.
Umeajiri wangapi?
Of course nimeajiri. Nina wafanyakazi watatu.
Yep.
Yep, na nina wafanyakazi wengine ambao wapo kwa ajili ya kutusupport pale tunapokuwa tunapata kazi ambao they are not permanent.
Yes.
Yes, ambao ni wengi, sio chini hata 20.
Changamoto gani unazokutana nazo kwenye shughuli unayoifanya?
Changamoto ni nyingi, ni nyingi, lakini tunaweza kuzitatua, zinatatulika. Kikubwa tu ni lazima ujue kitu ambacho mteja anakitaka. Lakini mbali anachokitaka, wewe una nafasi kubwa sana ya kumshauri mteja ya kwamba hiki unachokitaka hapana, kwa sababu kuna namna wewe unapata ile vision image ukitapokuwa umefika eneo la tukio ambayo yeye hana, kutokana na profession ambayo tunaifanya. Kwa hiyo yeye kukuita ni kwamba anakuamini kwamba unaweza kumadvise, na ndio maana kukuita eneo la tukio.
Yeah.
So Changamoto kubwa ambayo tunaionaga ni pale unapokuwa una kitu tayari wewe umeshakiona, kwa sababu interior design ni you have to kuingia ndani kwanza na kuona hili eneo ndio hili, okay, hapa nitaweka hiki, nitaweka, nitaweka hiki, nitaweka rangi hii, nitaweka hii, and then sasa kukileta kikakaa hapo mteja akakiona. Kuna wengine atakwambia wow, kuna mwingine atakuwa na image tofauti ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo unakuta kwa experience kadri unavyokuwa unaendelea kuifanya tuna become more better.
Yeah.
Lakini changamoto ni hiyo kwamba kutoa kile kitu ambacho mteja anakitaka na wewe ambacho unakiona, kucollide kikawa pamoja, it need experience. Kadri tulivyokuwa tunafanya ndio tulikuwa tunaweza kumaster the imagination. Unaweza kufika kama vile this is what exactly nilichokuwa nakitaka, unasema wow. Kwa hiyo now
Sawa. Ushauri wako kwa vijana ambao wanakutazama hivi sasa wanatamani kuwa majagina kama wewe, unawaambia nini?
cha kwanza lazima wawe na basic knowledge ya biashara ambayo wanataka kuifanya. Kama anataka kuingia kwenye ulimwengu wa biashara, asianze tu kitu bila kuwa na basic knowledge. Basic knowledge maana yake ni kwamba kama unataka kufuga kuku, lazima ujue kuku wanatokea wapi, changamoto zake. Lakini pia cha pili, lazima ujue kuna kitu tunaita mtaji. Mtaji ndio mchawi. Yaani hawa watu wawili, ambaye ana mtaji na ambaye hana mtaji, lazima ujijue wewe uko wapi. Kama huna mtaji, amini kwenye kile ulichonacho, una uwezo ukaanza nacho hicho hicho na kikakua kwa ukubwa huu ambao wewe unauona. Ukianza kudivert kwa huyu mtu ambaye ana mtaji, ukaanza kutembea kwenye njia ya huyu ambaye ana mtaji, ni rahisi sana kufa. Utafia njiani, yani vision yako inaweza isifike kwa ukubwa. Lakini ukiamini kwenye hiki kidogo ulichonacho, una uwezo wa kwenda nacho taratibu. Mfano mzuri napenda kujitolea sisi. Hatukuwa kwamba na kitu kikubwa cha kuanza. Kutoka kwenye hereni ni kitu ambacho kilikuwa kinakuwa. Kuanza kuuza sijui pochi, sio kwamba ni mtaji mkubwa ambao tunataka kuwa kama wafanyabiashara wakubwa. Lakini you can see now kwamba kuna vision big ambayo inaenda kutokea, ambayo from the ground haikuanzia kwa ukubwa huu ambao kila mtu anaiona.
Yeah.
Lakini the second one kwa upande mwingine ni kumwamini Mungu. Unajua kumtegemea Mungu lazima umjue. Kwa hiyo na kwenye kumjua Mungu, kwa sababu biashara ni kitu ambacho ni cha rohoni. Sio biashara tu, yani life is spiritual. Unapokuwa una miss hiki kitu cha kujua rohoni, unakuwa umepoteza maana nzima ya maisha. Unajua mfano mtu akiwa na wazo la kutaka kufanya biashara alafu kulitoa nje, kufungua duka, wewe unaweza usione wakati nawaza, maana yake nilikuwa rohoni. Hilo wazo kulitoka nje ukafungua duka alafu sasa ukawa unaamini mteja atakuja, mteja atoke labda atoke Tabata afike mpaka Sinza, maana yake kuna force ambayo inamsukuma kwamba nenda sehemu fulani. Maana hawa huku kote anakuwa kama vile haoni watu, anawaruka. So you have to be very conscious aware kwamba ni kitu ambacho kiko too spiritual, sio kitu cha kawaida. Ndio maana unaweza kukuta hata wafanyabiashara wakubwa ukikaa nao vizuri watakwambia kwamba ukweli wa mambo ni huu. Hiki ndio unakiona nje, lakini ukweli wa mambo ambao unafanyika kwenye pazia ni huu. So we really need kumjua Mungu sana.
Yeah.
Yes.
Na imani kwa sababu tumemzungumzia sana Mungu kwenye hili na kumtanguliza mbele Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo tunataka kulifanya, basi na imani atatufungulia na tutafika mbali zaidi.
Amen.
Mungu akasimame na sisi.
Amen. Kabisa.
Asante sana.
Kabisa.
Na mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, shukrani sana kwa kuweza kuambatana nami kwenye kipindi cha Jagina kwa siku ya leo. Nilikuwa eneo la Sinza Mori jijini Dar es Salaam, Nick and Joy. Umeweza kusikia na kutazama kile kinachofanyika hapa. Kuna mengi tumejifunza mimi na wewe. Mimi nisiwe na story nyingi sana. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Mpaka wiki ijayo, naitwa Jaggy Boy, Twalib Nassor. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.